Karibu kwenye maonesho ya Sabasaba yanayofanyika kila mwaka mwezi wa 7, na mwaka huu 2024 maonesho yamebamba kama unavyoona. Mimi ni Limi na hii ni CFM, na kuchombeza tu wewe ambaye ulikuwa hujui ama wewe ndo au wewe ambaye mara yako ya kwanza kutufuatilia. Hii ni CFM. Kama uko Dodoma unatupata vizuri kupitia 103.3, lakini kama uko Tanzania na nje ya Tanzania unaweza kaingia YouTube ukaandika CFM Tanzania ili usipitwe na burudani hizi za Sabasaba. Kwa Dar es Salaam tangia tarehe 28 mwezi wa 6 2024 shamra shamra za Sabasaba zilikwisha kuanza mapema, na leo hii tunaelekea kwenye kilele cha sikukuu yenyewe ya Sabasaba hivyo kesho. Lakini utamu huu hauishii kesho tu, utamu huu unaenda mpaka tarehe 13 mwezi wa 7 2024. CFM tuko hapa kukujuza na kupa burudani zote ambazo zinapatikana hapa katika viwanja vya Sabasaba Dar es Salaam Tanzania. Langu jina ni Limi, kana CFM upate vitu vizuri, tuweze kukujuza vitu ambavyo vinaendelea hapa Sabasaba. Karibu uungane na mimi.
CFM 103.3 tuko hapa live kabisa kwenye maonesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam, na maonesho haya yamechukua jumla ya wafanyabiashara ama makampuni ya Watanzania ama wazawa zaidi ya 2000 yako hapa, lakini pia jumla ya kampuni za nje zaidi ya 200 ziko hapa kwenye maonesho ya kimataifa ya Sabasaba, na pia taasisi mbalimbali za serikali pia ziko hapa katika kuhakikisha kwamba zinashiriki katika maonesho haya ya Sabasaba. Na nikwambie tu kwamba kwa mwaka huu imekuwa tofauti kidogo, wananchi wameweza pia kukata tiketi za kuingia ndani ya maonesho haya kupitia mtandao ama kwenye mitandao mbalimbali, lakini hii pia tumeona imekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba swala la uingiaji, kupunguza ule msongamano imekuwa ni kitu ambacho pia imerahisisha utaratibu ambao umefanyika kwa mwaka huu 2024. Na nikwambie tu kwamba maonesho haya yameanza rasmi kabisa, ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 6 na kilele itakuwa ni siku ya tarehe 7 ambayo ni Sabasaba, ambapo maonesho haya pia yatahitimishwa tarehe 13 ya mwezi wa 7. Tuko katika banda la Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma na tutazungumza nao mengi tu kuhusiana na PPAA, kwa kifupi wanatambulika hivyo. Habari za muda huu?
Nzuri, habari yako?
Njema kabisa. Habari za Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma?
Hapa ni salama kabisa, habari njema kabisa.
Mambo ni shwari.
Hapa ni shwari kabisa.
Tuzungumze kuhusiana na ushiriki wenu kwenye maonesho ya kimataifa ya Sabasaba kwa mwaka huu 2024. Nini hasa ambacho kimefanya muweze kushiriki, lakini pia wananchi wakitembelea hapa, nini hasa ambacho wanakifahamu ama wanakipata kutokea PPAA?
Kwanza kikubwa nashukuru sana kwa kuweza kututembelea, lakini kikubwa ambacho mamlaka kama ambavyo inafanya ni kupokea na kusikiliza malalamiko yote ambayo yanatokana na michakato katika ununuzi wa umma. Pale ambapo watu wanashiriki katika ununuzi wa umma, mara nyingi wanawezekana wasirizike na matokeo aliyoyapata huko katika ule ushindani wa kitendering zile na zabuni. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukatufikia kwetu ili kuweza kuamua na kutoa haki. Sasa kama unavyojua, majukumu makubwa hayo nimesema ni kusikiliza, ni kupokea na kusikiliza malalamiko yote yanayotokana na mchakato wa zabuni. Lakini pia tunasikiliza malalamiko yanayotokana na kufungiwa kwa wazabuni waliofungiwa. Kama unavyojua kuna wazabuni wakati mwingine wanafanya vibaya huko kazi ya serikali, kwa hiyo inabidi wafungiwe. Sasa kama hawajaridhika pia, maana anayewafungia ni PPRA. Kwa hiyo kama hawajaweza kuridhika huko, basi wanaweza kuja kwetu ili tupitie na kuamua hili. Lakini sambamba na hilo, kwa huu mwaka wa fedha unaoanza, mamlaka tutaenda kuenda kidigitali zaidi. Sasa tuna moduli ya kuwasilisha malalamiko kwa njia ya kielektroniki. Hapa nyuma tulikuwa tuna watu wanawasilisha kwa njia manual, kwa njia ya kawaida, watu wanaleta document na nini. Lakini katika mfumo huu wa NeST kuna moduli imeundwa humo ndani ambayo pale mzabuni ambapo hataridhika pale pale, hana haja hata ya kupotea, ya kupoteza muda, ataweza tu kuswitch kwenye mambo ya malalamisho, kwenye moduli ile ya malalamisho, ambaye kuanzia kwa accounting office au afisa masuuli ataanza kulalamika pale. Na pale ambapo hataridhika atakuja kwetu. Na ieleweke kwamba kulalamika kwa mtu inakuwa ni ndani ya siku 5 toka aanze kuona kwamba hapa sijaridhika. Akishatoa huo ulalamishi wake kule, inatakiwa ajibiwe ndani ya siku 5. Inatakiwa alalamike. Kwa mfano, zabuni imetoka na hajaridhika, anaanzia kwa ngazi ya accounting officer, afisa masuuli wa hiyo taasisi iliyotangaza hiyo tenda. Ndani ya siku 5 inatakiwa ajibiwe.
Kama hajajibiwa basi natakiwa aswitch kwetu pale pale kwenye appeals. Hiyo ni inaitwa ni rufaa. Akija kwetu basi tutaendelea na hizo taratibu zote za kumsikiliza, na hapo hakuna kitachoendelea mpaka ile hukumu itolewe. Kwa hiyo majukumu yetu ndio hayo, na tunataka sana watu wapite hapa kwa sababu hii moduli ni mpya na wengi wazabuni wengi hawaielewi. Na tunataka na kwenye tarehe 30 mwezi wa 5 na mwezi wa na 30 mwezi wa tarehe 30 mwezi wa 5 tulizindua hii moduli hapa Dar es Salaam, na tuna mpango wa kwenda kwenye mikoa yote kwenda kuwaelimisha kwamba kuna moduli mpya, kwa sababu kama unavyojua sisi tuko Dodoma na hii moduli itasaidia sana kwa sababu Tanzania ni kubwa sana. Sasa badala ya kuhangaika kuja mpaka Dodoma, wakati mwingine pale pale utaanza kulalamika kwenye mfumo na hayo yatatufikia, na kama itabidi uje tutakuambia, lakini kama itasikiliza nje ya hapo pia utaelezwa.
Pengine sasa kwa Mtanzania ambaye anatusikiliza muda huu hapa kupitia CFM na anatufuatilia kupitia C Digital, ambaye yeye ni mzabuni na anataka kukata rufaa, anaweza akafika hapa kwenye maonesho ya Sabasaba akaja kwenye banda lenu na akapata hiyo huduma hapa hapa, au mkampa pia maelezo namna gani ambavyo anatakiwa kufanya katika zoezi la kukata rufaa?
Kama hiyo lo shauri lake linakizi vigezo, hapa hapa tutamuelewesha.
Vigezo vipi?
Vigezo hivyo ni kwamba kwanza yuko ndani ya muda wa kulalamika, kwa sababu kuna muda maalum kisheria. Kwa mfano tenda imetoka na umeona kwamba mimi sijapewa, pale pale unaweza ukaanza kulalamika. Sasa akija hapa tutamuelewesha, kama tutaangalia hilo swala lake na tutamshauri, na kama ni la kufungua basi ataweza kufungua tu bila wasiwasi wote. Ndiyo.
Sawa, haya ndio mambo mazuri ambayo yanaendelea hapa katika viwanja vya Sabasaba na tuko katika banda hili la PPAA. Kama wewe ni mzabuni ambaye kuna lalamiko lolote ambalo uko nalo, umeomba tenda kupitia mfumo wa NeST na unaona kabisa kwamba labda hujaridhishwa na maamuzi ambayo yametoka, basi banda hili mahususi kabisa kwa ajili ya wewe kuzungumza shida ambayo uko nayo ama kero ambayo uko nayo, na hapa watakusikiliza. Sisi bado tuko hapa na tunazungumza na taasisi mbalimbali katika kufahamu ushiriki wao katika maonesho ya kimataifa Sabasaba kwa mwaka huu wa 2024.